Allah anasema tabaraka wa taala, almalu walbanuna, mali na watoto, zinatul hayati dunya, ni vipambo vya uhai wa ulimwengu. Walbaqiyatu salihatu, na yenye kubaki ni mambo mema. Walbaqiyatu salihatu, na yenye kubaki ni mambo mema yenye kubakia milele. Khairun inda rabbika, ndicho kilicho bora mbele ya Mola wako. Thawaba, kwa malipo. Wa khairun amala, na ndiye bora ya vyenye kutegemewa. Wa yauma nusayiru ljibala, na kumbukeni siku tutakapoiendesha milima. Watara al-ardha bariza, na utaiona ardhi ikiwa tupu imenyooka. Wahasharnahum, na tutawafufua wao. Falam nughadir minhum ahada, hatutamuacha miongoni mwao yeyote katika viumbe. Viumbe wote tutawafufua, kila mtu kama alivyokuwa. Wauridhu ala rabbika saffa, na watapelekwa kwa Mola wako swafa, hali ya kuwa wamejipanga. Allah atasema, laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, hakika mmetujia kama tulivyowaumbeni mara ya kwanza. Bal istoshe nyinyi, zaamtum allan naj'ala lakum maw'ida, mlidhani ya kwamba hatutowafanyieni nyinyi marejeo. Yani mlikuwa mnapinga kwamba hamtorejea kwa Mola wenu. Waudhi'a alkitab, na kitawekwa kitabu. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, ataona muovu hali ya kuwa ananyenyekea yale yaliyomo katika kitabu. Wataona wale waovu hali ya kuwa ni wenye kunyenyekea kwa Mola wao, mimma fihi, yale yaliyopo katika vitabu vyao. Wayakuluna, na watasema, ya wailatana, e ole wetu, mali hadha alkitabi, kina nini kitabu hiki? Hiki kitabu kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikuacha jambo dogo wala jambo kubwa isipokuwa limekihifadhi. Ajabu ya kitabu hicho siku hiyo ni kwamba kuna kitu ambacho wewe ulikidharau kidogo kabisa, lakini kitakuwa kimeandikwa. Utasema mpaka hiki kitabu, kitabu gani hiki? Kwa sababu leo utasoma kitabu cha historia ya maisha ya mtu, lakini mara nyingi kitachukua yale ya muhimu, tena pia ya muhimu mengine yataachwa, yatachukuliwa baadhi tu, kwa sababu huwezi kuelezea maisha ya mtu aliyoishi siku 20 tu au mtu aliyeishi siku 40 akafa, uelezee yote ndani ya siku 40. Ina maana kitabu chake kusoma kwake kitachukua siku 40. Lakini maisha ya mtu aliyoishi siku miaka 40 unaweza ukakisoma ndani ya lisali moja ukawa umekimaliza. Au movie ya zama zilizoishi miaka 100, movie yake itahifadhiwa ndani ya dakika 45, itakuwa movie imeisha na umeelewa. Ndio maana itachukua zile dondoo za muhimu. Lakini sio kitabu hicho cha maisha yako ambacho unakitengeneza hapa ulimwenguni. Kila nukta ya pumzi yako inaandikwa. Kwa hiyo kile kitabu atasema yule mwenye kudhulumu nafsi yake, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikuacha kitabu hicho jambo dogo wala jambo kubwa isipokuwa kimelihifadhi. Wawajadu ma amilu hadhira, na wayakute wale walioyafanya yamehudhurishwa, yamewekwa wazi. Huku pengine uliyafanya kwa siri kabisa, wajua wewe tu. Kuna dhambi nyingine unaijua ni wewe mwenyewe peke yako na Mungu wako. Kuna dhambi nyingine munajua watu wawili, sawa eh? Kuna dhambi nyingine watajua watu wengine, lakini ile dhambi ambayo unaijua wewe tu, siku ile utakuta imehudhurishwa pale. Kwa hiyo yawe mema yatahudhurishwa Yawe mabaya yatahudhurishwa. Kwa hiyo pamoja na hivyo, kuna watu siku hiyo watakuja na mizigo ya mambo mema ambayo hapa duniani tulikuwa hatujui kama wanayafanya. Wewe unamuona tu ni mtu kama mkutana msikitini, haya, lakini kuna hayo anayoyafanya vile vile ni siri yake yeye na Mola wake. Sisi tunamchukulia ni mtu tu wa kawaida, lakini kuna huo uradi mwenyewe anaofanya akiwa peke yake yeye na Mola wake tu. Pengine hata mkewe hajui, pengine hata mumewe hajui, pengine hata mtoto wake hajui, ni yeye na Mungu wake. Ana hilo neno analolitamka kila muda, ukifika muda huo Mungu amemuhifadhia. Siku hiyo anakuja analidhihirisha, jamani, huyu mwenzenu alikuwa anadumu na dhikri hii, kwa hiyo leo ujira wake ni huu. Hiyo ni neema kubwa sana. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala hamdhulumu Mola wako mtu yeyote. Jamani, Mwenyezi Mungu si mwenye kudhulumu. Tena Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Kuandika dhambi Mwenyezi Mungu anachelewa kuliko kuandika thawabu. Kwenye upande wa mambo mema Mwenyezi Mungu ni mwepesi sana. Kwenye upande wa mema Mwenyezi Mungu ni mwepesi mno. Ukitia nia ya kufanya jambo jema tayari unaanza kulipa. Lakini ukitia nia kufanya jambo ovu bado huandikiwi mpaka utakapokamilisha kulifanya. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam, kumbukeni pale tuliposema kuwaambia malaika usjudu li Adam, msujudieni Adamu, msujudieni mwanadamu. Fasajadu, wakakubali kusujudi. Illa iblisa kana minal jinni, isipokuwa Ibilisi alikuwa ni miongoni mwa majini. Fafasaka an amri rabbihi, akaipinga amri ya Mola wake, akaipinga amri ya Mola wake. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo Allah anashangaa hapa kwa kusema afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni, hivi mnamfanya huyo yeye na kizazi chake kuwa ni wasimamizi wa mambo yenu badala ya mimi. Wa hum lakum aduwu, na hali ya kuwa huyo Ibilisi kwenu ni adui. Bi'sa lidhalimina badala, uovu ulioje kwa madhalimu badala ya hilo. Bi'sa lidhalimina badala, ni uovu ulioje kwa wenye kudhulumu nafsi yao badala ya hilo. Hakuna uovu kama huo. Ndugu zangu, aya hii ina mazingatio katika mambo kadhaa hivi. Hapa unaonekana utukufu wa mwanadamu juu ya viumbe wote. Hapa kinaonekana kibri cha sheitani kwa Mungu wake, lakini vile vile inaonekana mwanadamu kwa kutokujitambua kwake kumfuata adui yake ambaye ni sheitani. Unajua huyu mwanadamu, yani sisi wanadamu tumechelewa sana kuumbwa. Tunaweza kusema hivi katika mipango yake Mungu, kwa sababu tu Mungu ni alimul ghaibi, anajua yaliyotangulia na yanayokuja. Lakini mwanadamu ni kiumbe ambaye kachelewa sana kuumbwa hapa ulimwenguni. Unavyomuona sisimizi, unavyomuona nyoka, unavyomuona sijui mende, yule alianza kuwepo. Hal ataa ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Zimepita zama nyingi kwa mwanadamu hali ya kuwa si kiumbe mwenye kutajwa. Kwa hiyo Mungu kamuumba jini, kaumba malaika, kaumba wadudu, kaumba wanyama. Maisha yalikuwa yanaendelea hapo ulimwenguni, hakufikiria kumuumba mwanadamu. Baada ya kuona ardhi inahitajia kuendesha maisha takiwa yaende, wakaletwa majini miaka mingi sana iliyopita. Majini ni watu wa zamani sana, ni viumbe wa zamani sana kuletwa huko. Wakaletwa majini, Waishi maisha yao, wakaletwa, maisha yakaendelea, wakapewa amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo majini katika ulimwengu huu ni wenyeji sana, ni wenyeji kabisa. Baadaye wakaja wakaaswi. Kuaswi, Mungu akaghadhibika, akawatuma malaika kuja kufanya ambush, yani kuja kuwatimua. Wamepewa amri, wameishindwa. Kwa hiyo kama mmeshindwa, ondokeni. Kwa hiyo malaika wakatumwa kule huko mbinguni, wakaja hapa jeshi kiasi anachojua Mwenyezi Mungu, wakaanza kuwachapa wale majini, kuwapiga na kuwaua. Kwa hiyo wakaja kuitakasa ile ardhi kwa kuondoa wale washenzi wa majini wote. Baadhi yao wakakimbilia baharini. Ni pale pale, vita haimalizi. Vita itaua watu wengi, lakini sio wote. Sawa eh? Mtakufa wengi lakini sio wote. Wengine wakakimbilia milimani, wengine wakakimbilia sehemu tika kule kufanya ile ambush, wakakuta katoto kachanga, jini kakimbia kaacha mtoto wake. Wakamchukua wakaenda naye, huyu hana kosa, twamuulia nini? Wakaenda naye huko kwa Mwenyezi Mungu katika arshi huko, yani ikulu ya Mwenyezi Mungu. Kenda akamwambia, Bwana Mwenyezi Mungu, tumemkuta mtoto huyu, tukaona tusimuue kwa sababu yeye hana kosa, wazazi wake wamekimbia na hawakukusudia kumwacha, ni ile kukimbia mtoto kadondoka tena kujiwania, lazima umwache. Kwa hiyo basi huyu atakaa huku. Kwa hiyo yule kiumbe wakamlea kule, yule alikuwa ana uwezo kama malaika sujudu. Katika dunia hii hakuna sehemu ambayo hajaweka uso wake, wanasema isipokuwa Maka. Amesujudu sehemu zote ulimwenguni humu kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kiumbe mtukufu kiasi gani? Kwa hiyo akawa na yeye ni kama malaika. Ina maana wewe kama mtoto, kuna mtoto umemuokota sehemu ukaja ukamlea na wanao, yule ni mwanao. Inapotoka amri ndani shamba na yeye lazima aende. Inapotoka amri, inapofika sikukuu lazima na yeye umkatie nguo za sikukuu, na yeye ni kama sehemu ya watoto wako. Kwa hiyo akazijua siri nyingi za uungu. Malaika wakajiachia, wakawa wanampa vitu vingi vikubwa. Siku hiyo Mwenyezi Mungu akawaita malaika, akamwambia, sasa unajua ardhi imekuwa tupo muda mrefu haina kiongozi, kama ni nyumba imehamwa muda mrefu. Sasa nataka nipeleke kiumbe kule akaitawala ile ardhi. Kuna viumbe kule hawana kiongozi, wanyama wapo, wadudu wapo, hawana kiongozi wale. Nataka nitengeneze kiumbe aende kule ardhini akaendeleze maisha. Malaika kwa sababu kuwa na ilmu kubwa sana, wakamwambia Mwenyezi Mungu, hapana, usifanye hivyo. Unataka utengeneze kiumbe ambaye atakwenda kumwaga damu. Walikushaona wale. Na Mungu sio kama alikuwa anataka ushauri, ilikuwa tu ni kupitisha lile neno. Mwenyezi Mungu, usimuumbe huyo kiumbe. Huyo kiumbe atakwenda kumwaga damu katika ardhi. Kama shida yako ni sisi kukusabihi, sisi kukusifu, sisi hatufanye kosa ule, tupo, acha. Mungu hakuwaita kuwataka ushauri, aliwaita kuwaeleza kuona akili zao zimeishia wapi. Akawaambia, sikilizeni watoto wadogo, mimi najua nyinyi msioyajua. Baada ya kuumbwa Adam akawekwa hapo alipowekwa, muda mrefu hakupuliziwa roho, akaa pale. Kwa hiyo ikaenda Mwenyezi Mungu akampulizia roho yule Adam. Ilikuwa yuko peponi, akapewa uhai, maisha yakaendelea. Mwenyezi Mungu akamfundisha Adamu ilmu, akamfundisha ilmu. Na ndio utukufu wa mwanadamu ni ilmu, sio kitu kingine, sio hela, sio uzuri, ni ilmu. Hapo ndio ikaja ikajificha sifa na utukufu wa mwanadamu kwa sababu ya ilmu. Ilmu ambayo malaika hawakuwa nayo, ilmu ambayo majini hawakuwa nayo, wadudu hawakuwa nayo, na viumbe wengine wote isipokuwa kapewa mwanadamu tu. Ana kitu, ndio maana akaambiwa yeye ni mfalme. Kwa hiyo mwanadamu atakapojitafuta akajipata, kweli ataurudisha ufalme wake. Aka'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqala ambiuni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin. Mungu sasa akamfundisha mwanadamu ilmu ya vitu vyote. Yasemekana alimfundisha ilmu ya vitu vyote tangu kuumbwa kwa ulimwengu mpaka mwisho.
Lile ni feni limetengenezwa na kitu kadhaa, kazi yake ni hii. Ule ni ubao umetengenezwa kitu kadhaa, kazi yake ni hii. Hii ni pamba, kazi yake ni kutengeneza nguo. Malaika hawajui, waje kumsabihi Mungu tu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, hawajui. Kwa hiyo akawekwa pale mbele ya malaika, akaanza kuwaeleza kimoja kimoja. Mimi ni mtu, hiki ni kidole, kazi yake ni hii. Mimi hiki ni kitu, yani vitu vyote vya ulimwenguni. Wakabakia midomo wazi. Kwa hiyo kharu sujada, wote wakaanguka kumheshimu. Kweli Mwenyezi Mungu ana. Kwa hiyo alipewa siri za vitu ambazo malaika hawakuwa nazo. Waliposujudi pale wakatoa heshima, kweli wewe umetuzidi. Yaani kule kusujudi ni kwamba huyu bwana kweli ametuzidi. Hapo ndio ikapatikana asili ya heshima. Kwa hiyo yule hakusujudu kwa kibri. Katika sehemu nyingine akasema, wewe usimwambia malaika, mimi sio malaika bwana, mimi sisujudu. Basi akaambiwa, unakuambia sasa msujudie. Wewe sio malaika, msujudie sasa. Akasema mimi simsujudii kwa sababu wewe umemuumba kwa udongo, mimi umeniumba kwa moto. Basi pale akalaaniwa yule kidudu, akashuka ardhini. Kwa hiyo Adamu yakaendelea yaliyoendelea, akapewa mamlaka kule peponi. Yule bwana akachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, umenilani, nashukuru, ila najua wewe ndo Mungu, mimi najua, ila sasa naomba na ombi langu. Akamwambia haya, nakusikiliza. Mimi naomba cha kwanza usiniue mpaka siku ya kiyama. Akamwambia umepata. Cha pili, na kuahidi nitadili naye huyo mwanadamu na kizazi chake. Mungu naye akamwambia sasa nikwambie, utakao wachukua ni wale ambao wamepotea, watu wangu huwawezi ng'o. Kwa hiyo akamghilibu. Na Adamu aliambiwa katika pepo, kula matunda yote unayoona isipokuwa mti ule usiukaribie. Sio usiule, usiukaribie. Yule sheitani Adamu akashindwa kumuingia, kaenda kwa yule mwanamke. Hiyo ni pana elimu kubwa sana, ndio maana utaona leo mapotevu mengi yanapitia kwa wanawake. Kwa hiyo akamwingia mwanamke akamwambia, sikiliza, unajua Mungu bwana, mimi najua sana mambo mengi. Mungu ana chuki na nyinyi, anataka ule mti mkila mtaishi milele. Sasa mwambie mume wako anachelewa, mtakufa nyinyi, mkila ule mti mtaishi. Basi lakini ikumbuke kwamba kilichofanya yule sheitani asimsujudie mwanadamu ni chuki. Kwa hiyo sheitani ana chuki kubwa sana kwa mwanadamu. Yaani shetani ni adui mkubwa sana wa mwanadamu. Sio jini, ieleweke. Shetani ni adui mkubwa sana wa mwanadamu. Wakaenda wakaula pale pale, wakaadhirika. Mwenyezi Mungu akawalaani na akawafukuza peponi. Lakini sasa Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Nitakuletea neno langu, ukilifuata umeongoka, atakayelikataa basi amepotea. Sasa mwanadamu ndo kaaminiwa kuja kuuongoza huu ulimwengu mpaka siku ya Kiyama. Hii ni daraja kubwa sana, sawa eh? Kwa hiyo kuna kitu kapewa mwanadamu ambacho sheitani na majini na malaika wanamuonea wivu. Malaika akakubali kunyosha mikono juu kwamba mwanadamu simuwezi kwa sababu ana ilmu. Malaika hawana ilmu jamani, eh? Isipokuwa ile waliofundishwa na Mwenyezi Mungu tu basi. Wale ni kama robot. Yaani hawezi kujua kitu kingine ambacho hakuelekezwa. Kama mtambo yani, ndio malaika jinsi walivyo. Lakini mwanadamu kila siku anaongeza kitu kingine. Mwanadamu hakuumbwa kumwogopa simba, ila simba ndio kaumbwa kumwogopa mwanadamu. Ila kwa sababu mwanadamu kaupoteza utukufu wake ambao kapewa na Mungu, anaishi na makarakacha sasa, ndio maana nyoka leo anakudhuru. Wamkimbia nyoka, lakini nyoka inatakiwa akukimbie wewe kwa sababu wewe ndio mfalme wake. Tafuta, ukiutafuta utaupata, na ukiupata viumbe wote watakutumikia. Isipokuwa tunaupoteza kwa maasi, kwa sababu yule bwana kashachukua ahadi kwamba huyo mwanadamu wewe mimi naye, na kweli ana sisi. Lakini ukiweza kujivua katika milki ya sheitani, ukiweza kuingia katika milki ya Allah, zitafute siri za Allah sasa uishi nazo. Wewe nyoka humpigi kigongo, unamkuta ndani, unamwambia wewe nyoka, kama ni nyoka au kama ni jini, naomba uondoke humu ndani.
Nyoka anaondoka na kwenda zake. Wewe ingekuwa unakwenda katika mzinga wa nyuki, unaambia nyinyi viumbe wa Mwenyezi Mungu kaeni pembeni, nataka hii asali. Wachukua tia kwenye ndoo, ondoka. Lakini kutumia mwenge ni kwa sababu tushapoteza.
Tukuvovongela.
Ndio maana wanatuchezea. Baba, ukikosa msimamo nyumbani kwako, watoto wako watakupanda kichwani. Kwa hiyo sisi baba katika ulimwengu huu tumeshapotea. Viumbe sasa wanatupanda wote.